This is Heritage of Faith Christian Center, Arusha, and I'm Bishop Gary Eberts. I want to welcome you to our meeting.
Hapa ni Heritage of Faith Christian Center Arusha, na mimi ni Askofu Gary Eberts. Nataka kuwakaribisha katika ibada yetu.
We're living in a time and an age like there has never been ever in my history, and I'm 72.
Tunaishi katika majira na nyakati ambazo hazijawahi kuwepo, na mimi kwa umri wangu sasa na miaka 72.
Do you realize that the whole world is in shutdown?
Je, umegundua ya kwamba dunia nzima imefungwa kwa sasa?
One of the reasons is a lot of people are walking in fear and anxiety.
Na sababu mojawapo ni kwa sababu watu wanaenenda katika hofu na mshtuko,
And that is not a healthy way to live.
na hiyo sio namna bora ya kuishi.
So the topic I want to touch on and speak to you about today
Kwa hiyo kipengele ambacho nataka nikigusie na kukizungumzia leo
is how to stay healthy
ni namna ya kuishi ukiwa na afya bora kiroho na kimwili, kiakili na kihisia.
spiritually and physically, mentally and emotionally. We want to cover all of those bases today in this broadcast.
Nataka tupitie hivyo vipengele vyote leo katika kipindi hiki.
Now, we'll do a bit of a disclaimer in the beginning.
Sasa mwanzoni tutafanya kidogo kama utambulizi tunaweza kusema.
This is the first time we've ever done a broadcast like this.
Hii ndio mara ya kwanza ambapo tumewahi kufanya kipindi kama hiki.
We were hoping to do it live, but it seems there's some technical difficulties we have to iron out before we can do that.
Tulitajiria kufanya yani kirushwa moja kwa moja hewani, lakini tukakumbana na changamoto kidogo za kiufundi tukashindwa.
But I'm assured we will have those ironed out before next week.
Lakini nakuhakikishia ya kwamba tutatengeneza hivyo vyote wiki ijayo.
So let's get into the topic today about staying healthy.
Kwa hiyo basi leo tuingie katika kipengele cha jinsi ya kubakia na afya bora.
I'm going to start with the foundation, and that is spiritually.
Nitaanza kwa msingi ambao ni kiroho.
What's going on in your spirit man
Kile kinachoendelea katika mtu wako wa rohoni
is going to affect your emotions.
kitaathiri hisia zako,
And what's affecting your emotions is going to affect your body.
na kile kitakachoathiri hisia zako kitaathiri mwili wako.
And so we want to take a look at how to stay healthy spiritually, emotionally, and physically.
Kwa hiyo tunataka tuangalie ni jinsi gani tunaweza kukaa na afya bora kiakili, kiroho na kimwili.
Now, if you're walking in fear of this pandemic,
Sasa kama unaenenda katika hofu ambayo inaendelea kwa sasa,
the first thing we need to deal with is how to get out of fear.
kitu cha kwanza ambacho inabidi tukabiliane nacho ni namna ya kuondokana na hiyo hofu.
Scripture says, fear not.
Maandiko yanasema usiogope.
In fact, if you look at Isaiah chapter 41, verse 30,
Tena ukiangalia katika kitabu cha Isaya 31:40 inasema hivi.
it says this: Do not fear, for I am with you. Do not anxiously look about you, for I am your God. I will strengthen you. Surely I will help you. Surely I will uphold you with my righteous right hand.
Isaya 41:10 inasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
And just to emphasize that first part of that scripture,
Na ili kutilia mkazo katika hicho kipengele cha kwanza hilo andiko, hapo inasema ya kwamba usiogope,
where it says, do not fear, it says, for I am with you.
akasema kwa maana mimi ni pamoja nawe.
If you're in an impossible situation,
Kama uko katika hali ambayo haiwezekaniki,
or if you're in a situation where there's something threatening you,
au uko katika wakati unakabiliana na jambo linalokutishia,
you need to understand you're not doing this alone.
unapaswa uelewe ya kwamba hauko peke yako.
You may feel alone,
Unaweza ukajisikia kana kwamba uko peke yako, lakini ukweli ni kwamba hauko peke yako,
but the reality is you're not alone, for God is with you.
kwa sababu Mungu yu pamoja nawe.
In fact, there's a scripture that says, As many as call upon the name of the Lord, they shall be saved.
Kuna andiko ambalo linasema kwamba wale wengi watakaoliita jina la Bwana wataokoka.
In any situation,
Katika hali yoyote ile,
you can call upon the name of the Lord and be saved.
una uwezo wa kuliitia jina la Bwana nawe ukaokolewa.
I remember many, many years ago,
Nakumbuka miaka mingi sana iliyopita,
my wife and I and our three sons
mke wangu pamoja na mimi na vijana wetu watatu
were driving in the winter in Canada,
tulikuwa tunaendesha nyakati za baridi huko Canada,
and my wife was driving,
na mke wangu ndiye alikuwa akiendesha,
and a big truck passed ahead of us,
alafu lori kubwa likatupita mbele yetu
and it splashed mud on our window, and you couldn't see.
na kurusha matope kwenye kioo chetu cha mbele cha gari, na hatukuweza kuona mbele kabisa.
My wife lost control of the car.
Mke wangu akashindwa kuendesha gari kwa usahihi.
We ran into the side of the truck.
Tukaenda kugonga pembezoni mwa lile lori
It caused our car to spin around.
na kusababisha gari letu lianze kuzunguka.
We ran into a cement barrier,
Tukaserereka na kwenda kugonga ukuta wa simenti.
bounced off of the barrier,
Tukaenda kugonga na kurudi kutoka kwenye ule ukuta,
and crossed 4 lanes of traffic
na tukajikuta tukipita ile mistari, yani barabara nne,
and ended up on the shoulder of the road like we had planned to park.
na kwenda kuishia gari, yani ikaenda kama ikajipaki pembezoni kabisa mwa barabara ya nne, kana kwamba tulikuwa tumekusudia kupaki.
During that whole few seconds that it took,
Katika hizo sekunde zote ambazo hilo tukio lilikuwa likiendelea,
the only thing any of us can remember
kitu pekee ambacho sisi sote tuliweza kukikumbuka
was me crying out,
ni mimi tu nilikuwa nikipiga kelele
Jesus, Jesus, Jesus!
nikisema Yesu, Yesu, Yesu.
I wasn't swearing.
Sikuwa na hapa wala kutukana,
I was calling on the name of the Lord.
nilikuwa nikiliitia jina la Bwana.
And the road was very full of cars,
Na barabara ilikuwa imejawa na magari mengi sana, lakini hakuna chochote kile kilichotokea.
but nothing happened. None of us was hurt in any way,
Hakuna yeyote kati yetu aliyeumia kwa namna yoyote, japo gari yetu ilijeruhika mno.
though our car was destroyed. They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wao waliitiao jina la Bwana wataokoka.
So if you're in fear,
Kwa kama uko katika hofu,
you need to understand God is with you in this situation.
unapaswa kuelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe nyakati hizi.
You do not have to give in to that emotion.
Haulazimiki kuingia katika hizo hisia.
Also, Romans 8:28
Pia Warumi 8:28
says, and we know this, all things work together for good to those who love God and are called according to his purposes.
nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
If you love God,
Kama unampenda Mungu,
God says this whole thing is going to work out for your good.
Mungu anasema ya kwamba ili tukio lote au haya mambo yote yatakuja kuwa kwa uzuri kwa ajili yako.
Because I know that some of you may not be in fear of catching the virus,
Kwa sababu najua wengi wenu mnaogopa kupata hicho kirusi.
but maybe you are in one of the industries that are affected and are shut down right now.
Na inawezekana au labda wewe upo katika aidha labda kampuni au taasisi ambayo imeathiriwa na hicho kirusi na kwa hiyo basi imefungwa.
People who are in events, people who are in the tourist industry, people who are in the restaurant industry or the hotel industry.
Watu ambao wako kwenye tuseme taasisi za matukio, wako kwenye utalii, wako kwenye mahoteli, wako kwenye nyanja kama hizo,
They're affected and are effectively shut down right now.
wameathiriwa na kwa kweli kwa sasa hivi wamefunga kabisa hayo makampuni.
And if you're going to be able to be resourceful in this situation,
Na kama sasa basi unataka uenende sawasawa katika hali kama hii,
you've got to deal with the fear.
lazima ukabiliane na hofu.
You've got to get out of fear.
Lazima uondokane na hofu.
So maybe you're in fear right now.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi uko kwenye hofu.
And so we're going to pray for you right now
Na kwa hiyo basi sasa tutakwenda kukuombea
that God will break the spirit of fear that's on you
ili Mungu aiondoe hiyo roho ya hofu ambayo iko ndani yako sasa, ili uwekwe huru
so you can be set free to see what God is trying to show you
na uweze kuona kile ambacho Mungu anajaribu kukuonyesha
of what you can do to get out of this situation.
na kile ambacho wewe unaweza kukifanya ili uondokane kutoka katika hali hii.
God is a master at making a way where there is no way,
Mungu ni mzuri sana kwa kufanya njia pasipo na njia,
of opening doors where there doesn't seem to be any way.
wa kufungua milango mahali ambapo hapana namna yoyote ile.
Over and over and over again, we see in the history of man,
Tena na tena na tena tumeona katika historia ya mwanadamu
as people turn to God,
kwamba pale watu walipomgeukia Mungu,
it says, commit your way unto the Lord,
anasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia zako, naye atayakamilisha.
He'll bring it to pass. He'll bring you out of this situation
Atakutoa kutoka katika hali hii
in better shape than you went into it.
ukiwa katika hali nzuri zaidi kulikoni pale ulipoingia.
So let's pray.
Kwa hiyo hebu tuombe.
Close your eyes and join with us in prayer.
Funga macho yako, uungane pamoja nasi katika maombi.
Heavenly Father, I thank you for these believers,
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya waamini hawa, wale ambao wanatazama kipindi hiki.
those who are watching this broadcast. I thank you for your peace that passes understanding
Nakushukuru kwa ajili ya amani yako ipitayo fahamu zote,
to invade their mind and soul,
ikapate kuingia katika akili zao na nafsi zao,
to take a hold of their spirit and their emotions,
ikapate kukamata roho zao na hisia zao,
and breathe into them a freshness,
na ukapate kuwapumulia hali ya upya,
into them bring the peace of God and the presence.
ukapate kuwapatia ile amani ya Mungu na uwepo wako,
Let your presence overpower the fear.
na uwepo wako ukapate kuwatia nguvu na kuondosha hofu.
Fear, I rebuke you in Jesus' name.
Hofu na kukemea katika jina la Yesu.
Get off of these people right now
Ondoka kwa watu hawa sasa
and bother them no more.
na usiwasumbue tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
I want to also talk to you about anxiety.
Nataka pia niongee na ninyi
Fear and anxiety go along with one another,
kuhusiana na mshtuko. Hofu na mshtuko vinaendana,
but you're not called to live in anxiety.
lakini haujaitiwa uishi katika hiyo hali.
If you have your Bibles, turn to Philippians chapter 4.
Kama upo na Biblia yako, fungua katika Wafilipi 4.
We're going to read a few scriptures out of Philippians 4,
Tutasoma maandiko machache katika Wafilipi 4
where it says this, verse 6, be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God.
ambapo inasema hivi, mstari wa 6: na msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
So what's going to happen?
Kwa hiyo nini kitakachotokea?
Verse 7 gives the answer.
Mstari wa 7 umetoa jibu.
And the peace of God, which passes understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus.
Nasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo.
So the first thing you need to do is call upon the name of the Lord
Kwa jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ni kuliitia jina la Bwana
with all prayer and supplication
ukiwa katika hali ya kuomba na ukiwa katika hali ya kushukuru.
and thanksgiving. And we'll get into that a little bit later.
Tutaizungumzia hiyo baadaye kidogo.
But then verse 7 says,
Lakini mstari wa 7 inasema, utakapofanya hivyo,
when you do that, the peace of God that surpasses understanding
amani ya Mungu ipitayo akili zote,
will, you might say, invade your heart
unaweza ukasema ya kwamba itaihifadhi mioyo yenu na akili zenu katika Kristo Yesu.
and your minds in Christ Jesus. Now, how do you maintain that?
Sasa, je, unawezaje kubakia katika hilo?
And this is very important.
Na hili ni jambo la muhimu sana.
You can be prayed for, such as we did earlier.
Unaweza ukaombewa kama tulivyofanya hapo mwanzo.
You can pray yourself.
Unaweza Jiombea au ukaomba wewe mwenyewe,
and you can sense the peace of God coming upon you.
na una uwezo wa kuhisi amani ya Mungu ikikujilia.
Some of you have already sensed that this morning.
Baadhi yenu mmeshapitia katika hilo asubuhi hii ya leo,
But now you've got to maintain that.
lakini sasa lazima ubakie na hilo.
How do you do that?
Unawezaje kufanya hivyo?
Well, that's verse 8.
Sasa huo ni mstari wa 8.
Philippians 4, verse 8.
Wafilipi 4 mstari wa 8.
Finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good report, if there's any excellence, if there's anything worthy of praise, let your mind dwell on these things.
Nasema hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
It's going to take some work.
Kwa kweli itahitaji jitihada.
You've got to learn how
Lazima ujifunze namna ya wewe kubakia na amani yako.
to maintain your peace. And the way you do that is by taking control of the way you think.
Na vile utakavyoweza kufanya hivyo ni kwa kutawala fikra zako.
Scripture says we don't wrestle with flesh and blood,
Maandiko yanasema hatupingani na damu na nyama,
but with principalities and powers,
bali na nguvu na mamlaka,
spiritual forces,
nguvu za kiroho zilizoko katika anga.
says in high places. And no, it's not talking about going up Mount Kilimanjaro and fighting the demons up there.
Haisemi ya kwamba eti uende juu ya mlima Kilimanjaro ukapigane na mapepo huko.
You see, the battleground is not on the top of your mountains.
Ujue kwamba vita haviko juu ya mlima wako.
When it's talking about the high places, it's talking about spiritual heights.
Anapozungumzia mahali pa juu, anazungumzia mahali pa juu pa kiroho.
And that's in between these ears.
Na hiyo sehemu na huo uwanja wa vita upo katikati ya haya masikio mawili.
That's where the battleground is. And if you can control your thinking,
Na kama utaweza kutawala fikra zako, utaweza kutawala mazungumzo yako, hisia zako, na utatawala matokeo yako.
you'll control your speaking, you'll control your emotions, and you'll control your outcome. So you need to get out of fear
Kwa hiyo unapaswa uondokane na hofu na ukae mbali na mishtuko
and stay away from anxiety by focusing on the right things.
kwa kutazama au kutilia mkazo vile vitu vilivyo sahihi.
Do not be glued to the television
Usinaswe kwa kuangalia runinga
to hear all the bad news.
ili ukisikiliza taarifa zote mbaya.
Get yourself into the Word,
Hebu jikite mwenyewe katika neno,
and you'll start to get another view of life.
na ndipo utakapoanza kupata mtazamo mpya wa maisha.
I want to deal with about 5-6 things here
Nataka tuzungumzie vitu kama vitano visita hapa ambavyo unapaswa kuvifanya ili uweze kubakia na amani yako na ukae mbali na hofu na mshinikizo.
that you need to do to maintain your peace, stay out of anxiety. And the last thing I want you to do is this.
Kitu cha mwisho kabisa ambacho ningependa ufanye ni kwamba unapaswa uondokane na mshinikizo.
You have got to avoid stress. Stress is at the root of all sickness.
Mshinikizo ndio mzizi wa magonjwa yote.
There are germs everywhere
Kuna vijidudu kila mahali wakati wote, lakini hauugui.
at all times, but you don't get sick. Why?
Kwa nini?
You have an immune system
Kwa sababu una kinga ambayo Mungu amekuwekea.
that God has put in you. In fact, you know every cell in your body
Tena unajua ya kwamba kila chembechembe hai katika mwili wako
is programmed to self-heal.
imetengenezwa ili iweze kujiponya yenyewe.
How does sickness then come on you?
Sasa je, magonjwa yanakujiliaje?
The number one way is through stress.
Namba moja ni kwa kupitia mishinikizo ambayo zinaweza ikawa mishinikizo ya kimwili.
Now that can be physical stress. For instance, a number of years ago when I was in my 30s,
Kwa mfano, miaka mingi iliyopita nilipokuwa na umri wa miaka 30 na
I used to go and do exercise at a certain gym.
nilikuwaga nikienda kufanya mazoezi kwenye gym,
And there were a number of men there
na kulikuwa kuna wanaume kadhaa kule
who were preparing for a Mr. USA competition.
ambao walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya yale mashindano ya Mr. USA.
And they would start preparation 6 months before the competition.
Na walikuwa wakianza maandalizi miezi 6 kabla ya mashindano.
And I noticed that a lot of them seemed to come down with colds and flu during those 6 months.
Lakini nikagundua ya kwamba wengi wao sana walikuwa wakiugua mafua na vifua katika hiyo miezi.
And you would think, here are these healthy big men. Why are they always getting a cold? Why are they always getting the flu?
Na ungejiuliza, hawa ni wanaume ambao wana afya bora, kwa nini walikuwa wanaugua mafua na vifua?
And the reason why
Na sababu ilikuwa
is they were stressing themselves out physically.
ni kwamba walikuwa wanajichosha kimwili.
These guys would work out 5 and 6 days a week, 4 hours a day.
Hawa wanaume walikuwa wakifanya mazoezi siku 6 hadi 7 kwa muda wa masaa 4 kila siku.
And that's very, very stressful.
Na kwa kweli hilo linachosha sana.
And it's been found, this is a number of years ago, so they found out since then
Na wakaja kugundua tangu hicho kipindi
that if you want to not be stressed out and get sick,
ya kwamba kama hautaki kujichosha na ukaugua,
you need to limit your exercise
inabidi uweke mipaka katika kufanya mazoezi kwako.
to no more than 45 minutes at a session.
Yaani usifanye mazoezi zaidi ya dakika 45 kwa kipindi kimoja.
Anything longer than that
Yaani utakapofanya zaidi ya hapo,
releases certain hormones in your body
ilikuwa inaachilia kemikali katika mwili wako ambazo zilikuwa zinaleta hiyo mishinikizo
that create stress and open the door for other problems.
na kufungulia milango kwa ajili ya matatizo mengine.
So you need to stay out of physical stress.
Kwa hiyo inabidi ukae mbali na mishinikizo ya kimwili.
You need to limit that.
Inabidi uiwekee mipaka.
If you're in a job that's very stressful physically,
Kama uko kwenye kazi ambayo inakushinikiza mno na kukuchosha kimwili, inabidi uwe na hekima, uwe unapumzika.
you need to be wise and take rest. But stress not only comes to you physically,
Lakini sasa hiyo mishinikizo haikujii tu kimwili wewe, inaweza ikakujia kupitia hisia.
it can come to you emotionally. One of the things that we need to avoid at all cost
Kitu kimoja ambacho tunapaswa tujitenge nacho
is strife.
ni magomvi.
We don't want to strive with one another.
Hatutaki kugombana mmoja kwa mwingine.
That's why we're told to walk in love.
Ndio maana tumeambiwa tuenende kwa upendo.
Faith worketh through love.
Imani inatenda kazi kupitia upendo.
And when you get in strife with other people,
Na unapoingia katika magomvi na watu wengine,
it puts emotional stress on you.
inasababisha mishinikizo ya kihisia ndani yako.
If you start believing the lies of the enemy,
Kama utaanza kuamini uongo wa shetani,
it'll put emotional stress on you.
italeta mishinikizo ya kihisia ndani mwako.
And stress, as I said, is at the core of all sickness.
Na mishinikizo kama nilivyosema ndiyo kiini cha magonjwa yote.
So avoid stress at all cost.
Kwa hiyo hebu jikinge na mishinikizo kwa gharama yoyote ile.
Now you can also get into spiritual stress,
Pia unaweza ukaingia katika mishinikizo ya kiroho, na pia inabidi tujitenge na hiyo.
and we need to avoid that. Now, you cannot, there's an old saying, you can't stop the birds from flying over your head, but you can stop them from making a nest in your hair.
Kuna msemo unaosema kwamba huwezi kuwazuia ndege waruke juu ya na kupita juu ya kichwa chako, lakini una uwezo wa kuwazuia wasijenge kiota kwenye kichwa chako.
The enemy is going to attack.
Adui atakuvamia.
We're in a war, but we win with what are called the weapons of light.
Tuko katika vita, lakini tunashinda na kile ambacho kinaitwa kuwa ni silaha za nuru.
When darkness comes, how do you get rid of it?
Pale giza linapokuja, je, unaliondoaje?
If you go into a room that's dark,
Kama utaingia kwenye chumba chenye giza,
you don't grab a broom and try to sweep out the darkness.
hauchukui mfagio na kuanza kulifagia lile giza.
You turn on the light.
Unawasha taa, na unapowasha ile taa,
And when you turn on the light, darkness leaves at 3,000 kilometers a second.
lile giza linaondoka kwa kasi ya kilomita 3,000 kwa sekunde.
So how do you turn on the light spiritually?
Sasa kiroho unawashaje taa?
Praise and worship.
Kwa kusifu na kuabudu.
You have this dreadful feeling. You have this anxiety. You have this fear.
Una hii mishinikizo, una hii hali unayojisikia ya hofu, una hii mgandamizo.
The enemy's trying to paint on your imagination
Kwa hiyo adui anajaribu kuweka picha kwenye fikra zako.
horrible pictures of what could happen.
Anakupatia picha mbaya ya kwamba kitu gani kibaya mno kinachoweza kutokea.
That's the time when you need to get some praise and worship music on
Huo ndio wakati ambao unapaswa kuwasha ule mziki wako wa kusifu na kuabudu
and start to worship God, get into His presence, and get your mind off of those pictures
na umwabudu Mungu, ukaingia katika uwepo wake na kuondoa akili zako kutoka kwenye hizo picha,
onto His Word,
ukaziweka kwenye neno lake, ukaweka kwenye uwepo wake, ukaweka juu ya ahadi zake.
onto His presence, onto His promises. That will dispel the darkness
Hivyo ndivyo vitakavyoondosha lile giza
and minister to you the peace of God.
na kukupatia wewe ile amani ya Mungu.
Now, there's some other things that you can do practically.
Sasa kuna vitu vingine pia ambavyo unaweza ukavifanya.
There's about 7 of them. I'll go over those.
Ni vitu kama 7 nitaweza kuvipitia.
When you start your day,
Unapoanza siku yako,
I'd recommend when you first get up
ningekushauri pale unapoamka tu,
and you've gotten dressed and ready,
pale umeshajiandaa ukavaa,
do not get on your phone or your computer
usichukue simu yako au ukaenda kwenye kompyuta yako ukaanza kuangalia Facebook, ukaanza kuangalia taarifa ya habari au vyovyote kama hivyo.
and check Facebook or check the news or any of that. What you need to do is just get quiet
Unachopaswa kukifanya ni kutulia
in a relaxed place
mahali patulivu.
where you can be alone for a few minutes.
Unaweza ukawa peke yako kwa muda mchache.
This doesn't take more than 10 minutes.
Hii haichukui zaidi ya dakika 10.
If you don't have 10 minutes for yourself, you need to get a life.
Kama hauna dakika 10 tu kwa ajili yako mwenyewe, aisee, unapaswa kubadilisha maisha.
So get alone for 10 minutes.
Kwa hiyo kaa peke yako kwa dakika 10.
First thing you need to do, think of at least 3 things you can be grateful for.
Kitu cha kwanza unachopaswa kukifanya, hebu fikiria vitu angalau vitatu ambavyo unaweza ukamshukuru Mungu kwavyo.
It may be the house you're living in.
Inaweza ikawa ni nyumba unayoishi,
It may be the job you have.
inaweza ikawa ni kazi ulionayo,
It may be the friends you have, whatever.
wanaweza wakawa ni marafiki ulionao, chochote kile.
3 things that you are grateful for.
Vitu vitatu unavyomshukuru Mungu kwavyo, hebu vitafakari na uviangalie hivyo na uvitazame
Focus on those things. See them and go over that.
na rudia hilo.
Then begin to pray for your family, your friends, your co-workers,
Ndipo anza kuiombea familia yako, marafiki zako, wafanyakazi wenzako,
and commit your day unto the Lord.
na kisha umkabidhi Bwana siku yako.
Then consider 3 things you want to accomplish that day
Alafu basi hebu fikiria vitu vitatu unavyotaka uvitimize siku hiyo,
and see yourself doing it.
na ujione wewe mwenyewe ukiwa unavitimiza.
I mean, see yourself succeeding and doing it.
Yaani jione mwenyewe ukiwa unavifanya na kuvifanikisha.
That's the best way to start your day.
Hiyo ndiyo namna bora ya kuianza siku yako,
Prayer, and what I've just talked about, is meditation.
ambayo ni maombi, na hiki ambacho nimekizungumzia ni kutafakari.
One of the other things is a physical thing you can do
Kitu kingine pia ambacho unaweza ukakifanya ni cha kimwili,
that will help you immediately relax.
kitakachokukusaidia mara moja uweze kutulia.
In fact, if you're having a hard time with blood pressure,
Tena hasa kama una wakati mgumu au unakabiliana na shinikizo la moyo,
this is one of the best ways to lower your blood pressure.
basi hii ndiyo namna bora ya kushusha hilo shinikizo la moyo,
It's called deep diaphragmatic breathing,
ambayo inaitwa ni kuvuta pumzi kwa wingi katika diaphragm yako,
where you breathe into your body right down to here.
ambapo unavuta ile pumzi inaingia hadi hapa,
And do about 20 breaths like that.
alafu ukafanya pumzi za namna hiyo kama 20.
It will bring a peace into your physiology.
Italeta amani katika mwili wako.
Next is laughter.
Kinachofuata ni kicheko.
It's hard to be in fear and laughing.
Ni ngumu sana ukiwa kwenye hofu alafu ukacheka.
Right now, you can, if you have an internet connection on your phone,
Sasa hivi kama una internet kwenye simu yako, unaweza kwenda YouTube
you can go on YouTube and you can find all kinds of things to laugh at.
Unaweza ukatafuta kila aina ya vitu au vichekesho ambavyo vikakuchekesha.
It may be a comedy routine.
Inaweza ikawa ni vichekesho tu vilivyo,
It may be an old movie that has funny scenes in it.
au ni sinema ya zamani ambayo ina vitu vya kuchekesha,
Somebody telling good jokes.
au mtu tu anasimulia visa vya vichekesho.
Scripture says laughter is like medicine.
Maandiko yanasema kicheko ni kama dawa.
In fact, there's a man who was sick, very, very sick in the hospital.
Tena kuna mtu ambaye alikuwa akiumwa mno hapo hospitalini.
The doctor said there's no hope for him.
Madaktari wakasema hana tumaini la kuishi.
His sickness was too bad, he was going to die.
Ugonjwa wake ulikuwa mbaya mno na angelikufa.
He decided he was going to change that.
Akaamua kubadilisha hilo.
And what he did was he had a friend of his
Alichokifanya ni kwamba alikuwa na rafiki yake,
get a number of videos about different comedy scenes,
akampatia video kadhaa ambazo zilikuwa ni za vichekesho,
and he would watch comedy scenes for hours
naye alikuwa akiangalia vile vichekesho kwa masaa na masaa
and laugh and laugh and laugh.
na kucheka na kucheka na kucheka.
Guess what?
Unajua nini?
He didn't die.
Hakufa.
He lived for many years after that and even wrote a book about it.
Aliishi miaka mingi sana baada ya pale hadi akaandika kitabu.
Laughter is good like medicine.
Kicheko ni kizuri kama dawa.
Then also you need to relax.
Na pia unapaswa au unahitaji kupumzika
Trust in the grace of God.
na ukatumaini neema ya Mungu.
Let go and let God.
Achilia na umwachilie Mungu.
It's not all about you.
Haihusiani na wewe.
Grace will take you
Neema itakupeleka
where hustling won't.
mahali ambapo jitihada zako haziwezi kukufikisha.
Grace can take you higher, further, and faster
Neema inaweza ikakupeleka mahali pa juu zaidi, ikakupeleka mbali zaidi kulikoni jitihada zako wewe mwenyewe.
than all your own striving. When you trust in the Lord and commit your way unto Him,
Unapomtumaini Bwana na kumkabidhi njia zako,
He will indeed bring it to pass.
hakika atakufikisha au atakuvusha.
So let's go over what we've talked about so far.
Kwa hiyo embu turudie hiki ambacho tumekizungumzia.
Get out of fear.
Ondokana na hofu.
Don't be anxious about anything.
Usiwe na wasiwasi juu ya lolote lile.
Let me say that again.
Ngoja nirudie tena.
Don't be anxious for anything
Usiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote lile,
and stay out of stress.
na kaa mbali na mashinikizo.
Learn to rest in God,
Jifunze kupumzika katika Mungu,
and you'll come out of this situation
na utatoka katika jambo hili
far better than you came into it.
ukiwa bora zaidi ya ulivyoingia.
God bless you.
Mungu akubariki.
This is Heritage of Faith Christian Center, Arusha, and I'm Bishop Gary Eberts.
Habari, tuko hapa ofisini kwangu na hii ni Heritage of Faith Christian Center Arusha, nami ni Askofu Gary Eberts.
Now, this is our first endeavor to do broadcasts,
Sasa hili ni jaribio letu la kwanza kujaribu kufanya hii broadcast,
and we've run into a few technical difficulties.
na tumekabiliana na changamoto kadhaa za kiufundi.
So part of this is live and part of it's going to be rebroadcast at 12:30.
Kwa hiyo nusu ya hiki kipindi kiko live na nusu kitakwenda kuwekwa hewani baadaye.
The topic we're dealing with today
Kipengele au kipindi tunachokijadili leo ni namna ya kubakia ukiwa na afya bora.
is HowToStayHealthy. We're living in a time and an age like never has been before.
Tunaishi majira na nyakati ambayo hayajawahi kuwepo.
I've never heard of the world being shut down.
Sijawahi kusikia ya kwamba dunia watu wamefungiwa majumbani.
All over the world, everybody's hiding in their homes.
Duniani kote kila mtu anajificha nyumbani mwake.
Entire industries are shut down.
Makampuni yamefungwa.
The tourist industry around the world is shut down.
Makampuni ya utalii duniani kote yamefungwa.
A lot of people are walking in fear and anxiety.
Watu wengi wanatembea katika hofu na wasiwasi.
We've dealt with that in our first session today.
Tumeshalijadili hilo katika kipindi cha kwanza leo.
So once you've dealt with the emotional and spiritual aspect,
Kwa hiyo tumekwisha kujadili kipengele cha hisia na kiroho.
to stay healthy,
Namna ya kubaki sasa
There are some practical things you can do
ukiwa na afya bora, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya
to strengthen and boost your immune system.
ili kuitia nguvu na kuiboresha kinga yako.
See, God has equipped every cell in your body
Mungu ameweka katika kila chembechembe hai ya mwili wako
with the ability to self-heal.
uwezo wa kujiponya yenyewe.
And there are certain things that will boost that ability or diminish it.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vitautia nguvu huo uwezo au kushusha chini.
So I'm going to be talking about herbs, supplements, vitamins,
Kwa hiyo basi nitazungumzia kuhusiana na kama viungo, vyakula mbadala, na yani vitu ambavyo unaweza ukala,
life changes, lifestyle changes,
mabadiliko ya kimaisha,
things you can do in a practical, physical way
vitu ambavyo unaweza ukavifanya kimwili
that will maximize your ability to stay healthy.
ambavyo vitasaidia na kukuwezesha wewe uweze kubakia katika afya bora.
See, germs and viruses are in the air and on every surface all the time,
Vijidudu na virusi viko katika hewa, viko katika anga kila mahali wakati wote, lakini hauugui.
but you don't get sick. There are many people who are tested for the coronavirus, for instance,
Kuna watu wengi ambao wamepimwa hiyo coronavirus
and they test positive, yet they don't feel sick.
wakagundulika ya kwamba wana huyo kirusi lakini hawaumwi.
In fact, recent tests have shown that there are many people who have had no symptoms whatsoever, but they have antibodies within their body about coronavirus.
Lakini kuna vipimo vya hivi karibuni ambavyo vimeonyesha kwamba hivyo vipimo kwamba hao watu wana huyo kirusi lakini wana kinga za mwili ambazo tunaweza kusema za kwamba zinakabiliana na virusi.
That means that sometime they've been exposed to the virus,
Hiyo inaonyesha kwamba kwa nyakati fulani walishawahi kupata huyo kirusi lakini hawakuugua.
but they didn't get sick. Why?
Kwa nini?
Because they have a very strong, robust immune system.
Kwa sababu wana kinga madhubuti mno katika mwili wao.
So in the next 20 minutes or so,
Kwa hiyo kwa muda wa dakika 20 hivi
I want to share with you different things you can do
nataka nikushirikishe vitu tofauti unavyoweza kuvifanya
in the area of taking herbs, supplements,
katika upande wa kutumia labda kama tunaweza kusema kama viungo na virutubisho mbadala, vyakula kadhaa,
certain foods, and certain lifestyle changes
na ukaishi maisha tofauti
to boost your immune system.
ili kuiboresha, kuitia nguvu kinga yako,
Not just for this present pandemic,
sio tu kwa ajili ya nyakati hizi za hili gonjwa, bali kwa ajili ya vitu vingine vingi.
but for many other things. Now, just reflecting on some things I said in the first session,
Sasa nikirejea tu vitu ambavyo nimekwisha kuvisema kipindi cha kwanza.
the number one problem in sickness and disease is stress.
Tatizo la kwanza katika magonjwa na maradhi ni shinikizo, ni mgandamizo wa kimawazo.
And so you need to stay out of stress
Kwa hiyo unapaswa kukaa mbali na mgandamizo wa kimawazo,
because it will suppress your immune system
kwa sababu hiyo itasababisha, yani itashusha au kugandamiza kinga yako
and make you susceptible to disease.
na kufanya uwe mtu ambaye anashambuliwa na magonjwa.
Now, when we're talking about herbs and supplements,
Sasa tunapozungumzia kuhusiana na viungo na vitu virutubisho mbadala,
there are some risks and some side effects.
kuna athari ambazo zinasababishwa na hivyo.
When we're trying to strengthen our immune system,
Tunapojaribu kuitia nguvu kinga yetu,
we need to proceed with caution.
tunapaswa tuenende kwa umakini,
Because if you are using immune-boosting herbs and supplements,
kwa sababu kama unatumia virutubisho mbadala na viungo ili kuiboresha kinga yako,
and another thing that can be used is what's called essential oils.
kwa vitu vingi, kitu kingine ambacho unaweza kutumia kinaitwa ni essential oils.
You need to understand that these can be very strong.
Unapaswa uelewe kwamba hivi vitu vina nguvu mno.
When you're dealing with herbs and essential oils, especially,
Pale unapotumia viungo na hizo essential oils,
you shouldn't use them more than 2 weeks.
Usivitumie zaidi ya wiki 2.
Then take a break of another week.
Baada ya hapo, baada ya kuvitumia unapaswa upumzike kwa muda wa wiki moja.
If you're using supplements
Kama unatumia virutubisho mbadala
or using immune-boosting foods,
au unakula vyakula vinavyorutubisha au vinavyoboresha kinga yako,
you can do that on a regular daily basis.
una uwezo wa kufanya hivyo kila siku.
Just be aware of that.
Uwe tu ujue hilo.
So I have some opening thoughts.
Kwa nina mawazo ya hapa.
You need to understand that your immune system
Unapaswa uelewe ya kwamba kinga yako
is a very interrelated number of cells and organs within your body
ina mwingiliano na chembechembe hai na viungo tofauti vilivyoko katika mwili wako
that are organized to keep you healthy
ambavyo vimetengenezwa kukufanya uwe na afya bora
and to protect your body from viruses and bacteria
na kuulinda mwili wako mbali na virusi na bakteria
and any foreign substance that comes into your body.
na kila aina ya vitu ambavyo vitakuja kwenye mwili wako.
See, when your immune system's working properly, you don't even notice it.
Unajua kinga yako inapofanya kazi vizuri au madhubuti, hata haugundui hilo.
It's only when the immune system is suppressed that you see illness experienced.
Ni pale tu ambapo kinga yako inapokuwa imeshuka ndipo unapoanza kupata maradhi na magonjwa na utagundua.
Plants, herbs, minerals,
Mimea, viungo na virutubisho,
foods, supplements,
vyakula, yani vyakula vyenye virutubisho
and lifestyle changes
na mabadiliko au kuishi maisha ya tofauti
can be used to prevent and fight infections
vinaweza kutumika ili kubadilisha au kupambana na magonjwa,
because they have antibacterial,
kwa sababu hivyo vyote vinapambana na vijidudu, viko kinyume na virusi na kinyume na fungus,
antiviral, and antifungal immune-boosting properties.
na vyote vinaboresha kinga ya mwili.
If you're searching for how to strengthen and boost your immune system,
Kama unatafuta namna ya kuitia nguvu kinga yako na kuiboresha,
pay attention for the next few minutes to what we'll be sharing with you.
Embu sikiliza kwa dakika chache zijazo hiki ambacho nakwenda kukushirikisha.
It's going to provide very good understanding for you.
Itakupatia uelewa mzuri sana.
Drop my page. Let's deal with herbs first.
Embu tuanze tujadili kuhusiana na hivi kama viungo.
I'm only going to mention a few.
Nitavitaja vichache tu.
These will be available at pharmacies that have a registered pharmacist.
Hivi vinapatikana kwenye maduka machache tu ya dawa.
Not necessarily any Duka la Dawa will have those,
Sio kwamba kila duka la dawa litakuwa na hivi vitu,
but some of your major dukas will have.
lakini baadhi ya maduka machache, hasa yale makubwa, yatakuwa navyo.
The first herb I'll mention is Echinacea.
Kiungo cha kwanza nitakachokitaja kinaitwa Echinacea.
Many of its chemical components
Yaani kemikali nyingi zilizopo katika kiungo hiki
are very, very strong in providing immune boosting properties.
zina nguvu mno au zina nguvu kubwa kwa ajili ya kuboresha kinga ya mwili.
Now, I have a lot more information that I'm going to share with you on this broadcast.
Sasa nina maelezo mengi zaidi ambayo nitawashirikisha katika kipindi hiki.
In fact, I've got a lot of information that I haven't even got on paper yet.
Tena nina maelezo mengi zaidi ambayo hata sijaweka kwenye karatasi.
But what I'm going to do is provide for you
Lakini nitakachoweza kukifanya ni
a PDF file
kupatia faili la PDF
dealing with all of what I'm going to talk about today in greater detail.
ambalo linaeleza yote ambayo nimeyazungumzia leo kwa kina.
So Echinacea is the first thing we'll talk about.
Kwa hiyo Echinacea ndo kemikali ya kwanza ambayo tumeizungumzia.
And again, to find out the dosage and how many times and how much you should take,
Na sasa ili ujue ya kwamba utatumiaje na kwa muda gani unapaswa kutumia hivi,
you need to talk to the pharmacist.
Unapaswa uongee na famasia.
Next is what's called elderberry.
Kinachofuata ni kinaitwa elderberry.
The berries and flowers of this plant
Sasa matunda na majani ya huu mmea
have been used for thousands of years as medicine.
vimetumika kwa miaka maelfu kama dawa.
There's a man by the name of Hippocrates
Kuna mtu kwa jina la Hippocrates
who is thought to be the father of modern medicine.
ambaye ndo kama baba wa madawa ya kisasa,
And he was alive hundreds of years before Jesus was walking this earth.
na yeye alikuwa tayari yuko hai miaka mamia kabla hata Yesu kuja hapa duniani.
And he understood how that elderberries were a key
Naye aligundua ni jinsi gani hizo elderberry ndio funguo kwa ajili ya kufanya ubakie na afya bora.
for staying healthy. So its usage goes back thousands of years, literally.
Kwa matumizi yake yanarudi nyuma miaka maelfu huko nyuma.
Third thing is astragalus root.
Kitu cha tatu ni mzizi unaoitwa astragalus.
It's a plant within the bean family, or legumes,
Ni mmea upo kwenye familia ya maharage,
and it also has a long history.
na pia huo mmea una historia ndefu sana.
In fact, it was used for thousands of years in traditional Chinese medicine,
Yaani ulikuwaga ukitumika huo mmea kwa miaka maelfu katika desturi za Wachina katika madawa yao, na unatumika hata sasa.
and it's used even today. The fourth one is called ginseng.
Wa nne unaitwa ginseng.
The ginseng plant belongs to a certain family of plants
Huo mmea wa ginseng uko katika familia ya fulani ya mimea
that have been observed to fight infections and disease.
ambao umegundulika ya kwamba unapambana na magonjwa na maradhi tofauti ambayo yanavamia mwili.
The roots, stems, and leaves of the ginseng plant
Mzizi, mmea na majani ya hii ginseng
have been used to boost the immune system
vimetumika ili kuboresha kinga
and maintain what's called homeostasis,
na kusababisha yani hicho kitu ambacho kinaitwa homeostasis kubakia katika kiwango sahihi.
which means balance.
Yani kusababisha ule uwiano wa mwili kubakia sawa.
And so you want to have your body in balance.
Kwa hiyo basi, hiyo inamaanisha unataka mwili wako ubakie katika uwiano mzuri
That will enhance your ability to resist disease.
ambayo itasaidia mwili wako uendelee kupambana na magonjwa.
And ginseng is a very valuable plant to have to do that.
Na sasa huo mmea ginseng ni mzuri sana kwa ajili ya kufanya hivyo.
Now we're going to deal with food.
Sasa tutakwenda kujadili kuhusiana na vyakula.
Many people eat very unhealthy.
Watu wengi sana wanakula, yani hawali vizuri
In Western countries,
katika nchi za magharibi.
this is very, very prevalent.
Hili ni jambo ambalo ni la kawaida.
People eat a lot of junk food,
Watu wanakula vyakula tu ambavyo sio vizuri.
often referred to as fast food.
Huko vinaitwa yani vyakula vile vya haraka haraka ambavyo havina rutuba nzuri ya mwili.
Well, we're going to talk about some food that will give you immune system boosting.
Tutazungumzia vyakula ambavyo vinaboresha kinga yako.
And I might just give you a brief explanation of some of those foods and how to get
Naweza nikakupatia maelezo tu kwa kifupi ya hivyo vyakula na jinsi ya kuvipata.
them. One of them you may not have even thought of
Mojawapo ambacho hata haukukijua
is called bone broth.
kinaitwa ni ile supu ya mifupa.
You can get the bones of beef, pork, lamb, goat, and chicken.
Unaweza ukachukua mifupa ya ng'ombe, ya kondoo, ya kuku na hata ya mbuzi.
Let's say you go to your butcher,
Tuseme unaenda kwenye bucha lako.
and oftentimes they will supply bones that you say, I want some bones for my dog.
Alafu uenda pale ukasema nahitaji mifupa kwa mfano kwa ajili ya mbwa wangu.
Now, one thing I need to mention to you is this.
Kitu kimoja ambacho napaswa kukuambia ni hiki.
These bones need to be healthy.
Hii mifupa inapaswa kuwa yenye afya.
In other words, you don't want bones that have been sitting around in the sun and starting to rot.
Kwa maneno mengine, usiende kununua mifupa ambayo imeshakaa muda mrefu juani inakaribia kuoza.
I go to a local butcher here,
Mimi huwaga naenda kwenye bucha tu hapa mtaani.
and I'll get 2 to 4 kilograms of bones each week.
Huwaga nanunua kilo kama 2 au 4 za mifupa kila wiki.
He puts them aside for us,
Na huyo mwenye bucha anatutengea hiyo mifupa,
and we get them in a frozen state,
alafu tunainunua ikiwa imeshaganda kwenye barafu.
put them in our freezer,
Tunaiweka kwenye freezer yetu,
and then as we need them, we take them out.
alafu tunatumia kadri vile tunavyohitaji.
And you put them in a pot of water, cover them with water,
Tunaiweka hiyo mifupa kwenye sufuria lenye maji, tunafunika,
put a couple of tablespoons of vinegar in it,
tunaweka vikombe kadhaa vya vinegar,
and you'll boil them at a very low temperature for 24 hours.
alafu tunaichemsha kwa moto mdogo sana kwa muda wa masaa 24.
Then you remove the bones and any of the meat,
Kisha tunaondoa ile mifupa na kama kuna nyama nyama pia tunaondoa,
pour it off into a container,
tunamiminia kwenye chombo kingine, alafu tunahifadhi hiyo supu kwenye fridge.
put it in the refrigerator. You'll find that on the top there will be a layer of fat that will get very hard,
Baada ya muda utagundua ya kwamba kuna mafuta mafuta ambayo yanakuwa yamejitenga juu kwenye ile supu kwa juu, ambao ukiweka kwenye friji baadaye yanakuja yanakuwa magumu.
and you can use that to cook with, by the way.
Na sasa hayo mafuta pia unaweza ukayatumia kupikia, lakini chini yake
But below it, the liquid that's left will be like jelly,
yale maji maji ambayo yako kwa chini, sasa ile supu utagundua inakuja inakuwa inataka kama kuganda ganda hivi,
and it has a lot of substances
lakini ina vitu vingi mno,
that are very good for your nails,
virutubisho vingi ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kucha zako, kwa ajili ya nywele zako na kwa ajili ya ngozi yako.
your hair, and your skin, to build the cells in them,
Yaani vinajenga chembe chembe hai katika hivyo vitu,
and also to boost your immune system.
na pia inaboresha kinga yako ya mwili.
Bone broth is like liquid gold.
Hiyo supu ya mifupa yani ni kama dhahabu ya majimaji.
Another food that a lot of people use that's healthy
Chakula kingine ambacho watu wengi wanakitumia ambacho kina afya bora ni tangawizi.
is ginger. In a lot of Asian foods, you'll find ginger present.
Katika vyakula vingi sana vya watu wa Asia utagundua ya kwamba vina tangawizi.
It's been found for thousands of years to boost the immune system.
Imegundulika kwa miaka maelfu ya kwamba ina uwezo wa kuboresha kinga ya mwili.
Ginger root can treat a number of different diseases.
Mzizi wa tangawizi una uwezo wa kutibu magonjwa mengi mno.
One of the things that it reduces is inflammation within the body.
Kitu kimoja ambacho kinasaidia hiyo tangawizi ni kwamba kinatuliza ule kama ukali au mwamko katika mwili.
Also, if you have any stomach distress,
Tena hasa hata kama unasumbuliwa na tumbo.
ginger is very good for relieving that.
Tangawizi ni nzuri sana kwa ajili ya kusaidia hilo.
And it also reduces bacteria and viruses within your body.
Na pia tangawizi inapunguza virusi na bakteria ambavyo vinakuwa vimeingia katika mwili.
Then you have something that a lot of people use in different foods,
Na kuna kitu kingine ambacho watu wengi sana huwa wanakitumia kwenye vyakula,
and they don't realize how healthy it is.
na huwa mara nyingi wanashindwa kugundua ya kwamba hichi kitu ni kina afya namna gani.
But that's garlic.
Na hiyo ni
Now, some people avoid garlic because it gives you bad breath.
kitunguu saumu. Sasa watu wengi wanakwepa kitunguu saumu kwa sababu huwa kinatoa harufu kali sana mdomoni.
But if everybody was using garlic, that wouldn't be a problem.
Lakini ila kama kila mtu angelitumia kitunguu saumu kusingekuwa na tatizo hilo.
Garlic's in the same family as the onion family.
Sababu kitunguu saumu kiko kwenye familia moja na vitunguu maji.
Also, you find leeks and shallots in that.
Haya, utagundua pia kuna leeks.
And it has been used for thousands of years.
Na vimetumika kwa miaka maelfu.
In fact, there's been inscriptions found back during the time of the building of the pyramids
Sasa kuna ugunduzi ambao umefanyika katika nyakati walipokuwa wakijenga zile pyramids
in ancient Egypt
katika Misri, nyakati za kale za huko Misri,
that mentions garlic as being a beneficial medicine.
ambapo wakataja na kusema ya kwamba kitunguu saumu ni dawa pia.
It was used both as a something to cook foods with and also as a medicine.
Kilitumika kwa ajili ya kupikia chakula na kilitumika kama dawa.
And it's even today used in the same way.
Na hadi leo hii kinatumika katika njia hizo hizo.
It's been used for centuries.
Kwa hiyo kimekuwa kikitumika kwa miaka mamia.
And it's good both raw and cooked.
Na ni kizuri kikiwa kibichi au kimepikwa.
It has significant antibiotic properties.
Kwa hiyo kina virutubisho vingi sana ambavyo vinapambana na vijidudu.
Okay, the next thing is green tea.
Kitu kingine ni green tea au
Majani ya chai ni aina ya majani ya chai.
ni aina ya majani ya chai ambayo yanaitwa hivi.
You'll have to forgive us this. All of this medical health stuff is a little bit hard to translate into Swahili.
Mtusamehe kwa sababu haya majina ya kisayansi kwa kweli yanatupa wakati mgumu kutafsiri kwa Kiswahili.
Studies evaluating the effectiveness of green tea
Sasa uchunguzi ambao umeonekana katika kuigundua hiyo green tea,
have shown that it contains antioxidant
aina ya majani, imegundulika ya kwamba
properties,
ina vitu ambavyo ni antioxidants,
and it shows that it has antifungal and antiviral properties.
na pia imegundulika ya kwamba ina kemikali ambayo inapambana, tunaweza kusema, na vijidudu kama bakteria na virusi pia,
And it can be helpful for people whose immune system is down, is suppressed.
pamoja na fungus pia, na inasaidia wale watu ambao kinga yao iko chini au imeshuka.
This is something you can drink daily to boost your immune system.
Hiki ni kitu au ni chai unaweza ukainywa kila siku kwa ajili ya kuboresha kinga yako.
It really strengthens your system so you can fight off bacteria and viruses daily.
Inasaidia kinga yako ili uweze kupambana na bakteria na virusi siku hadi siku.
Then there's a bunch of foods that are filled with vitamin C,
Na kuna vyakula vingi sana ambavyo vina vitamini C
which is also very healthy, and we'll deal with vitamin C at length a bit.
ambayo pia ina afya bora. Na sasa tutajadili hiyo vitamini C kwa kina zaidi baadaye.
But there are citrus fruits like oranges, limes, lemons, etc.
Ila kuna matunda yenye naweza kusema yana kama ukakasi kidogo, kwa mfano kama machungwa, malimao
And red bell peppers,
na pilipili hoho zile nyekundu,
broccoli. In
broccoli.
fact, broccoli has a reputation as a superfood.
Tena broccoli inafahamika kuwa kama ni chakula bora sana.
It's low in calories,
Yaani ina, tunaweza kusema kalori zake ziko chini katika hicho chakula,
but it has a wealth of nutrients and antioxidants
lakini ina virutubisho vingi pamoja na hizo antioxidants
that will support your health.
ambavyo vinasaidia afya yako.
Broccoli is in a family of vegetables
Sasa hiyo broccoli iko kwenye familia ya mboga mboga
that are called cruciferous vegetables.
ambazo zinaitwa cruciferous.
We don't know a Swahili word for that yet.
Hatujajua bado jina la Kiswahili la hilo cruciferous.
But you've got broccoli, cauliflower, Brussels sprouts, bok choy, cabbage,
Na hiyo broccoli, cauliflower, tuna cabbage, kuna turnips.
turnips. Turnips. And studies show that getting enough vitamin C
Na Uchunguzi umeonyesha kwamba ukipata vitamini C ya kutosha
along with the mineral zinc in your diet,
pamoja na hiyo minerali inayoitwa zinc
will help to reduce respiratory problems, breathing problems, and infections.
itasaidia kuondoa magonjwa ambayo yanashambulia nani yako ya kupumua au mapafu.
In fact, vitamin C and zinc taken together
Sasa hiyo vitamini C pamoja na zinc vikichukuliwa kwa pamoja
helps reduce the common cold
vinasaidia kuondoa au kushusha mafua na kifua.
and flu and what's called bronchitis, the inflammation of the bronchial tubes.
Kifua au yale mafua makali.
The best vitamin C foods to add
Vyakula vyenye hiyo vitamini C
are such as these:
ni kama hivi:
oranges, lemons, grapefruit,
machungwa, malimao, madansi,
black currant,
Tunda damu.
matunda damu,
guava,
mapera,
green and red bell peppers,
pilipili hoho nyekundu na za kijani, nanasi, maembe.
pineapple, mango, honeydew melons, the green melons,
Ni aina ya mapapai tunaweza kusema,
and something that is sometimes used as a add-in to soups, and that's called parsley.
na viungo vinavyoitwa parsley.
Then there's a substance called beta-carotene,
Kuna kemikali nyingine au kirutubisho kinachoitwa beta carotene.
and it's from beta-carotene that we get vitamin A.
Ni kutoka katika hiyo ndipo tunapopata vitamin A.
It helps to reduce inflammation and fight any type of stress within your body.
Inasaidia kuondoa ule kama unaweza kusema kama kikohozi au ukali fulani katika mwilini.
There are a number of foods that have what's called beta-carotene in them,
Kuna vyakula kadhaa ambavyo vina hicho kirutubisho cha beta carotene
which is a powerful antioxidant
ambacho kina antioxidant yenye nguvu
and reduces inflammation in the body.
na kupunguza hiyo hali ya kama mwasho katika mwili.
Adding the following foods to your diet can help promote a strong immune system.
Kuongeza vyakula vifuatavyo katika mlo wako vitasaidia kuongeza kinga yako ya mwili.
Carrots and carrot juice,
Karoti na juisi ya karoti, maboga, viazi vitamu
pumpkins, sweet potato, red bell pepper,
na pilipili hoho zile nyekundu,
apricots,
apricots, spinachi
spinach, and a lot of green leafy vegetables.
na mboga mboga nyingi sana za kijani.
Now, not only are foods something you need to pay attention to,
Sasa sio tu vyakula ndio kitu pekee ambacho unapaswa kuangalia,
but also the oils you cook with.
bali hata mafuta unayoyatumia kupikia.
Vegetable oil is not a healthy oil.
Mafuta ya mboga mboga sio mafuta mazuri kutumia.
The best oils are the following.
Mafuta bora zaidi ni haya: mafuta ya nazi
Coconut oil. It has a lot of beneficial acids in it that help your body.
yana acids nyingi sana ambazo zinasaidia mwili wako.
Butter is good to cook in.
Tunaweza tukasema siagi, asante, ni nzuri kwa ajili ya kupikia.
Siagi.
Ghee,
Samli
which is a clarified butter.
ambayo pia na yenyewe ni kama siagi.
All of those are very good to cook with.
Hivyo vyote ni vizuri kwa ajili ya kupikia.
Then you have olive oil.
Alafu una mafuta ya mzeituni.
Olive oil is good, but it's best not to cook with it
Mafuta ya mzeituni ni mazuri, lakini sio mazuri sana kupikia,
except occasionally.
isipokuwa tu wakati fulani fulani.
Olive oil is best used in things like salads,
Mafuta ya mzeituni ni bora zaidi yakitumika kwenye kama salad
hummus, or as a base for making mayonnaise.
au kwa ajili ya kutengeneza mayonnaise.
There are some other things.
Kuna vitu vingine pia,
Meat and fish.
nyama na samaki.
When you're eating meat, make sure that the animals that you're getting that meat from
Unapokula nyama, hakikisha yule mnyama ambaye umepata nyama yake
are free-range, grass-fed animals.
ni yule mnyama ambaye yuko huru kutembea tembea na pia ni yule mnyama anayekula majani.
Now, this may be beef, it may be lamb, it may be goat, it may be pig,
Sasa mnyama kama huyo anaweza ikawa ni nyama ya ng'ombe au nyama ya kondoo, nyama ya mbuzi, nyama ya nguruwe au nyama ya kuku.
or chicken. Make sure they are free-range, grass-fed, or naturally fed.
Hakikisha hao wanyama wako huru na pia ni wale wanyama wanaokula majani.
In other words, they're living in a situation where they're eating the food they were designed to eat.
Kwa maneno mengine, wanaishi katika hali ambayo wanakula vyakula wanavyopaswa wale.
Here locally in Arusha, for instance,
Kwa mfano hapa tu Arusha,
if I go to buy eggs,
nikienda kununua mayai,
I want eggs that are raised not cooped up in a cage.
sitaki kuchukua yale mayai ambayo ya kisasa.
I want the traditional African chicken eggs.
Nataka yale mayai ya kienyeji,
They are much more healthy,
ni bora zaidi,
and because the animals are much more healthy,
na kwa sababu hawa wanyama ni bora zaidi, wana afya bora,
they're not having to take a lot of antibiotics,
hawalazimiki kula madawa mengi
and they're more robust, strong,
na wana nguvu zaidi,
and the eggs, the yolk is bright, bright yellow,
na kiini cha mayai hayo ni cha njano kabisa, na hata ladha ni bora zaidi.
and the taste is much better. That's one example.
Huo ni mfano mmoja.
When I buy beef, I buy it from a butcher
Naponunua nyama ya ng'ombe nanunua buchani,
where the animals are roaming and eating grass.
kwenye bucha ambalo na hakika wanachukua nyama kutoka kwa wale ng'ombe ambao wako huru, hawana athari au magonjwa yoyote, na wanakula majani.
They're not boxed into a barn eating food they were not designed to eat,
Sio ng'ombe wale wa kisasa au ambao wamefungiwa, wanapewa vyakula ambavyo hawapaswi wale,
having to be injected with hormones and antibiotics to keep them healthy.
wala sio wale ng'ombe ambao wanachomwa sindano za madawa ili wawe na afya na kuwanenepesha.
Now, when it comes to fish,
Sasa inapofikia kwenye samaki,
there are a variety of fish that are healthy,
kuna samaki kadhaa ambao wana afya bora,
but usually wild-caught fish are better than farmed fish,
lakini mara nyingi wale samaki ambao unaenda tu kuwakamata kwenye sehemu zao wanazoishi, tofauti na wale samaki wa kufugwa.
particularly fish that are deep sea fish,
Hasa wale samaki wa baharini
such as mackerel,
kama samaki mackerel,
salmon,
salmon,
sardines,
sardines,
anchovies,
anchovies,
cod, herring, mahi-mahi, and perch.
cod. Yes. Samaki kama hao.
I advise you to avoid fish that have high levels or can have high levels of mercury in them.
Ningekushauri uepukane na wale samaki ambao wana kiwango kikubwa cha kemikali ya mercury ndani yao.
So avoid eating shark,
Kwa hiyo usile papa,
swordfish,
samaki hao swordfish
kingfish,
na huyo kingfish
and another fish called tilefish.
na samaki mwingine anayeitwa tilefish.
They have high levels of mercury toxic in them.
Hao wana kiwango kikubwa cha sumu ndani mwao.
Then there's a group of foods that I would recommend called probiotic foods.
Kuna vyakula vingine ambavyo ninaviita vyakula vya probiotic.
Now, these are foods like sauerkraut.
Hivi ni vyakula kama hiyo sauerkraut.
They're all fermented foods.
Ni vyakula ambavyo tunaweza kusema vimechachushwa.
They're very, in fact, you can make any type of fermented food yourself.
Tena hata wewe unaweza ukachachusha chakula wewe mwenyewe.
Let me give you an illustration.
Kwa mfano,
If you want to make sauerkraut,
kama unataka kutengeneza hiyo sauerkraut, unachukua kabichi,
you take a cabbage, cut it in thirds,
unakatakata,
cut it in strips,
unaikatakata vipande vidogo vidogo,
cut the strips in half so you have little chunks.
yaani unaikatakata, unaelewa kukatakata kabichi.
Put them in a big bowl.
Unaweka kwenye bakuli kubwa,
Put about 3 to 4 tablespoons of salt that does not have iodine in it.
unaweka vijiko 3 hadi 4 vya chumvi isiyo na iodine.
Usually that's sea salt.
Mara nyingi hiyo ni ile chumvi ya baharini.
Mix that up, and you'll know you have enough salt
Unachanganya na utakuja kugundua ya kwamba una chumvi ya kutosha utakapoonja kidogo.
when you taste one of those, and it reminds you of a crisp,
Alafu ikakukumbushia crisps
so that you would like to have another one.
na yani ile ladha ikawa nzuri, ukawa unatamani kula tena.
Then you take it and put it in a container
Kisha unaiweka kwenye chombo ambacho kina mdomo mpana.
that has a wide neck and start pressing it into that container.
Alafu unaanza kuishindilia ile kabichi kwenye
And you'll see as you're doing that,
ile chombo, na utakapokuwa ukifanya hivyo
that water is coming out of that cabbage
utaona maji yakitoka kwenye ile kabichi,
and start to cover the cabbage that you're putting in the container.
na yale maji kufunika sasa ile cabbage ambayo umeijaza kwenye kile chombo.
Once you've got it all the way in, all of it,
Ukiwa umeshaishindilia chini kabisa ile cabbage,
if you can get a small plate and put it on top of it to keep the cabbage under the water.
tafuta kama kasahani kadogo, dumbukiza mle ndani ya kile chombo ile kabichi iendelewe kubaki ndani ya yale maji.
If you need to add water, add water that does not have any chlorine in it.
Kama unahitaji kuongeza maji, basi ongeza maji yasiyo na chlorine ndani yake.
Then you just put a cloth over the top,
Na kisha sasa unafunika kwa kitambaa juu,
put it in a dark place
alafu unaihifadhi sehemu yenye giza
for about 2 weeks,
kwa muda kama wiki 2,
and you will have sauerkraut.
na kisha basi utakuwa na hiyo sauerkraut.
Very healthy for your intestines.
Ni nzuri sana kwa ajili ya utumbo wako.
This is especially important
Sasa hii ni muhimu haswa
if you've been taking antibiotics.
kama umekuwa ukimeza antibiotics.
The word antibiotic,
Hilo neno antibiotics, biotic maana yake uhai.
the word biotic means life. Anti means against life.
Sasa hiyo anti maana yake kinyume cha.
And so it's against life. What kind of life?
Sasa inaposema antibiotic maana yake ni kinyume cha uhai. Je, ni uhai upi?
Well, if you have an infection,
Kama umepata shambulio lolote la ugonjwa,
there's bacteria that's infested your body.
kuna bakteria ambao wako katika mwili wako,
You're given antibiotics to kill that bacteria.
na kama sasa ukipewa hizo antibiotics wanaua wale bakteria au vijidudu kwenye mwili wako.
But you also have billions of bacteria in your gut that are good,
Lakini sasa una bilioni ya bakteria katika utumbo wako ambao ni wazuri,
that help you assimilate and digest food.
ambao wanakusaidia wewe kumenyamenya na kumegamega kile chakula.
Unfortunately, an antibiotic will kill both the good and bad bacteria.
Kwa bahati mbaya, unapomeza hiyo antibiotics huwa inaua wale bakteria wazuri na wabaya.
So that's when you need to take a probiotic food or a fermented food,
Na ndiyo maana basi unapaswa uwe unakula chakula ambacho ni probiotic, chakula ambacho kimechachushwa.
both while you're taking antibiotics and after, to restore the good bacteria to your intestines.
Ukala hicho chakula wakati ukiwa unameza hiyo antibiotic na baada ya kumeza hizo antibiotics, ila kuweka uwiano wa wale bakteria wazuri kuwepo.
Let me give you some other probiotic foods.
Ngoja nikupatie orodha nyingine ya vyakula vya probiotic.
Yogurt.
Yogurt au unaweza kusema maziwa ya mgando.
But this needs to be yogurt that's not highly processed,
Sasa hii inapaswa kuwa yogurt ambayo haijatengenezwa sana kwenye,
but it has actually got live culture or bacteria in it.
Na kemikali, lakini ina wale bakteria halisia.
I'll just list these, and when you get the PDF, you can read what they are.
Sasa mimi nitaorodhesha tu hivi, alafu kwenye PDF nitakayokupatia utagundua.
So first is yogurt.
Kwa hiyo kwanza ni hiyo yogurt.
Another is a substance called kefir,
Nyingine ni inaitwa kefir,
then sauerkraut,
na hiyo sauerkraut tumeeleza, tempe,
then tempeh, kimchi,
hiyo kimchi.
which is a Korean spicy food,
Ni chakula cha Kikorea.
then miso, which is from fermented soybeans,
Kuna hiyo miso ambayo ni inatokana na soybeans,
kombucha,
kombucha
which is a fermented tea,
ambayo ni chai na yenyewe ambayo imechachushwa.
pickles,
Kuna hizo pickles
which are cucumbers that have been fermented,
ambazo ni matango yaliyochachushwa pia.
buttermilk,
Kusema maziwa ya mgando
and then a substance called natto, which is a fermented soy product.
na natto ambayo ni na yenyewe pia imechachushwa soya,
Now, some types of cheese
na aina ya cheese pia
also have probiotic substances in them.
na zenyewe pia zina probiotic.
This includes cheddar,
Kwa mfano cheese kama cheddar,
mozzarella,
hiyo mozzarella na gouda.
and Gouda. Cheese is very nutritious
Sasa cheese ina virutubisho vingi sana
and can benefit both your bones and your heart.
ambavyo vitasaidia mifupa yako na moyo wako.
These are incredibly healthy foods.
Hivi ni vyakula vyenye afya bora sana.
Supplements. Let's go to supplements.
Sasa tunaenda kwenye vile virutubisho mbadala.
You can actually get probiotic supplements.
Unaweza hata ukapata virutubisho mbadala vyenye hiyo probiotic.
One of the vitamins you may need to get
Vitamin moja ambayo unapaswa kuwa
is vitamin D3.
ni vitamin D3.
Vitamin D is one of the healthiest vitamins you can take
Hiyo vitamin D ni ina afya nzuri sana
to maintain your cells,
yani kuboresha chembechembe hai za mwili wako,
to help increase your immune system's vitality.
kusaidia ubora wa kinga yako,
And if you're in a, you can either take the supplement,
na pia unaweza ukameza hivyo virutubisho mbadala,
or if you're in a place where there's sun,
au kama unaishi sehemu zenye jua,
spend 15 to 20 minutes a day
tumia dakika 15 hadi 20 kwa siku juani.
in the sun, getting as much skin exposed as can be,
Yaani ukijaribu ukiweka ngozi yako kwenye jua kadri uwezavyo,
because the cholesterol on your skin and in your skin
kwa sababu hiyo cholesterol ambayo iko juu ya ngozi yako na ndani ya ngozi
converts the sun rays into vitamin D.
inabadilisha ile mionzi ya jua kuwa vitamin D.
So vitamin D is very helpful.
Kwa hiyo vitamin D ni nzuri sana,
And I'll give you the details in the PDF as to why.
na nitakupatia maelezo ya kwenye hiyo PDF kwa nini.
I've already mentioned vitamin C.
Nimeshaelezea hiyo vitamin C.
I remember many, many years ago, my dad used to promote the use of vitamin C and vitamin E.
Miaka mingi sana iliyopita baba yangu alikuwa akituelezea uzuri wa hiyo vitamin C na D.
And back then, many doctors laughed at people who were taking vitamins,
Na miaka hiyo madaktari walikuwa wakiwacheka sana watu ambao walikuwa wakichukua hiyo vitamin D,
basically saying, well, you're just going to have a waste of money.
ambapo walikuwa wakisema mnapoteza pesa zenu tu.
But really, it turns out that wasn't the truth.
Lakini ukweli ikagundulika kwamba hilo sio jambo la kweli.
Science since that time and much research has proven
Uchunguzi tangia kipindi hicho umeonyesha
that vitamin supplements
ya kwamba hivyo virutubisho mbadala
play a vital role in maintaining your immune system and your health.
vina sehemu kubwa sana katika kuboresha na kuongeza kinga zako za mwili.
The vitamin C can be very beneficial taken daily.
Vitamin C ina ubora sana kama itakuwa inapatikana kila siku.
But you need to realize it is a water-soluble vitamin. That means it's a vitamin that breaks down under water.
Lakini unapaswa uelewe ya kwamba ni vitamin ambayo kwenye maji inajimegamega.
So as you drink a lot of water, vitamin C is flushed out of your system.
Kwa hiyo unapokunywa maji mengi, hiyo vitamin C huwa inatoka kwenye mwili wako.
So many times when you buy a vitamin C supplement, it'll tell you to take it 3 times a day for that reason.
Kwa hiyo mara nyingi utakaponunua hivyo virutubisho mbadala vya vitamin C, watakwambia umeze mara 3 kwa siku.
It has the potential for helping you fight off the common cold,
Vina uwezo wa kukusaidia wewe kupambana na mafua,
to prevent various kinds of cancer,
kupambana au kukukinga dhidi ya saratani,
help prevent cataracts,
kukusaidia mbali na magonjwa ya moyo, kupunguza shinikizo la damu,
lower your blood pressure, help increase the elasticity of your skin,
kuboresha na kufanya ngozi yako iwe nzuri,
and help in the healing of wounds.
na kusaidia katika kuponya majeraha ya mwili.
There's another vitamin.
Kuna vitamini nyingine inaitwa vitamin E.
It's called vitamin E. What if I told you
Vipi kama ningekwambia
there's a vitamin that plays a role of an antioxidant
ya kwamba kuna vitamin ambayo inachukua hiyo nafasi ya antioxidant
that can prevent cell damage in your body?
ambayo ingeweza kuathiri chembechembe hai za kwenye mwili wako?
Well, that's vitamin E.
Hiyo ni vitamin E.
Now, you can get it as a supplement,
Sasa unaweza ukaimeza hiyo vitamin E kama kirutubisho mbadala.
but also there are many foods that have vitamin E in them,
Na kuna vyakula vingi sana vyenye vitamin E.
such as, and I'm going to list these in the order of the amounts of vitamin E within them,
Kwa mfano, sasa nitaorodhesha hivi kwa ya kwamba yani kwa viwango, yani kila chakula ya kwamba kina kiwango gani cha vitamin E,
from the highest amount to the lowest.
kuanzia kiwango cha juu hadi kiwango cha chini.
First is sunflower seeds,
Kwa mfano, zile mbegu za alizeti,
almonds,
kama almonds,
hazelnuts, wheat germ,
hazelnuts, haya, ngano,
mangoes,
maembe,
avocados,
parachichi,
butternut squash,
maboga ya butternut,
broccoli,
broccoli, spinachi, kiwi na nyanya.
spinach, kiwi, and tomatoes. Another class of vitamins are called B vitamins.
Kipengele kingine cha vitamin vinaitwa vitamin B.
And I'm going to look at two in particular, vitamin B6 and vitamin B12.
Nitaangalia viwili, kuna vitamin B6 na vitamin B12,
They're very, very helpful
na vinasaidia mno
in converting food into fuel for your body.
kubadilisha chakula kikawa mafuta katika mwili wako.
Those of you who are into exercise, vitamin B6 is vital in producing cells for muscles.
Ninyi ambao mnafanya mazoezi, vitamin B6 ni nzuri kwa ajili ya kusaidia kujenga chembechembe hai ambazo zinajenga misuli.
Those of you who are vegetarians,
Kwa ninyi ambao hamli nyama,
you're going to need vitamin B12.
mtahitaji vitamin B12.
It's also sometimes referred to as the feel-good vitamin
Ni vitamin ambayo saa zingine unaweza kusema ya kwamba inakufanya ujisikie vizuri,
because it helps your nervous system.
kwa sababu inasaidia mfumo wako wa fahamu katika mwili.
In some cases, people who have seizures
Wakati mwingine watu ambao wanaweza kusema wana kifafa
are having them because they have very low levels or they're deficient in vitamin B12.
wanapata hivyo vifafa kwa sababu wamepungukiwa na hizo vitamin B12.
Vitamin B12 helps maintain your nervous system and your emotional integrity.
Hiyo vitamin B12 inasaidia katika mfumo wako wa fahamu na katika moyo pia.
Then there's the mineral zinc
Na sasa kuna kemikali ya zinc
and another mineral called magnesium.
na nyingine inaitwa magnesium.
All of these work together
Hizi zote zinafanya kazi kwa pamoja
to maintain your body's health and your immune system.
kwa ajili ya kuboresha afya ya mwili wako na ubora wa kinga ya mwili wako.
Now, I know that especially some ladies nowadays are using what's called essential oils.
Na kuna wanawake leo hii ambao wanatumia hayo mafuta yanaitwa essential oil,
And I've seen them at various stores here in Arusha.
na nimeshayaona kwenye maduka kadhaa hapa Arusha,
And I'm just going to recommend a couple.
na nitakuambia tu machache.
One is myrrh,
Moja ya hizo essential oils ni myrrh
and the other is oregano oil.
na nyingine ni mafuta ya oregano.
These are extracted from these various plants
Haya mafuta yanakuwa yamenyonywa kutoka hii mimea,
and diluted in a base of olive oil
alafu yakachanganywa na mafuta ya mzeituni,
and applied to the skin.
na kisha basi unaweza kupaka kwenye ngozi, na ni mazuri sana.
And they're very healthy. Then there's some lifestyle changes you need to consider.
Na kisha sasa inabidi ubadilishe maisha yako vile unavyoishi,
Moderate exercise.
ufanye mazoezi kidogo.
One of the best is walking.
Mojawapo ni kutembea.
And I know there are a lot of people into running nowadays,
Najua siku hizi kuna watu wengi ambao wanapenda kukimbia,
but running can be very, very stressful on your joints.
ila kukimbia kunaweza kuchosha mno viungo vyako.
In fact, most of my friends who were into long distance running in the past,
Tena marafiki zangu wengi sana ambao wamekuwa katika hiyo kufanya mazoezi kwa kukimbia huko nyuma, ambao sasa hivi wako umri wangu,
who were my age, have had knee replacements and hip replacements.
imebidi wafanyiwe ukarabati au wa magoti na paja.
I am, as I've mentioned earlier, I'm 72 years old,
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba na umri wa miaka 72
and I got all my original equipment.
na nina viungo vyangu vyote original.
I haven't had a heart replacement. I haven't had bypass surgery,
Sijafanyiwa upasuaji wa moyo au kubadilishiwa moyo au kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote ule.
no liver disease, no kidney disease, no gallbladder problems.
Sina ugonjwa wa ini, sina ugonjwa wa kibofu, sina ugonjwa wa aina yoyote.
And the reason is I've eaten these types of foods,
Na sababu ni kwamba nimekula aina hii ya vyakula.
taken these types of supplements,
Nimekuwa nikimeza au nikitumia hivi virutubisho mbadala,
and lived doing things in moderation,
na nimeishi nikifanya vitu kwa kiasi,
including reducing stress in various areas.
pamoja na kupunguza mshinikizo ya mawazo.
Another lifestyle change you need to look at
Mabadiliko mengine ya maisha ambayo unapaswa kuyafanya
is doing everything you can to get enough sleep.
ni kujitahidi kupata usingizi wa kutosha.
It's when you're in deep sleep that your body regenerates itself.
Ni pale unapokuwa katika usingizi mzito ndipo mwili unapojijenga upya.
The quality of your sleep is very good,
Kwa hiyo
or must be very good, excuse me.
kupata usingizi wa kutosha ni jambo bora.
Then you can do preventive measures.
Na sasa baada ya hapo unaweza ukafanya kinga, ukachukua kinga.
And I guess if there's a good thing to this pandemic,
Yaani ukachukua hatua za kujikinga, ambayo ni jambo bora sana katika nyakati hizi za hili gonjwa.
is that people who've never really considered healthy practices
Ni kwamba wale watu ambao hawachukui hatua za kuboresha au kukinga afya zao,
to protect themselves from disease
kujikinga mbali na magonjwa,
are now very aware of it.
sasa hivi wamegundua
Frequent hand washing
kuosha mikono yako mara kwa mara kwa angalau sekunde 20.
for at least 20 seconds. Minimize touching your face.
Epuka kujigusa uso wako.
In fact, a recent research
Tena uchunguzi wa hivi karibuni
has shown that the majority of the cases of coronavirus
umeonyesha ya kwamba watu wengi ambao wana huu ugonjwa wa coronavirus,
have been acquired by people
ambao wamepata huo ugonjwa
When they've touched surfaces and then touched their face or eyes.
Ni pale walipogusa mahali fulani na kisha kugusa nyuso zao au macho au chochote.
So minimize touching your face.
Kwa hiyo hebu epuka kugusa uso wako.
If you're sick,
Kama unaumwa, kaa nyumbani na pumzika.
stay home and rest. Let your body heal.
Acha mwili wako ujiponye wenyewe.
Coughing or sneezing into your elbow,
Ukikohoa au kupiga chafya kukinga kwa mkono wako, usifanye hivyo.
don't do that. Use a handkerchief.
Tumia handkerchief.
And if you are sick, seek medical attention when you need it.
Na kama unaumwa, tafuta ushauri wa daktari.
I'm going to go back to the spiritual aspect.
Nitarejea sasa kwenye kipengele cha kiroho.
God says he's with you.
Mungu anasema yuko pamoja na wewe, yuko kwa ajili yako, lakini wewe una sehemu yako pia.
He's for you. But you have your part to play. Don't be foolish.
Usiwe mjinga,
Be wise.
uwe mtu mwenye hekima.
A fool goes on when he sees something bad happening.
Mjinga ataendelea tu kwenda mbele anapoona kitu cha hatari au kibaya kinatokea,
The wise man avoids it.
lakini mwenye hekima atakikwepa.
By the way, that's a proverb in the Bible.
Sasa hiyo ni methali kwenye Biblia.
We don't want to be fools.
Hatutaki sisi kuwa wajinga.
God is for you.
Mungu yuko kwa ajili yako, sisi tuko kwa ajili yako, na ninakwenda kukuombea sasa hivi kwa ajili ya baraka za Mungu.
We're for you. And I'm going to pray for you right now for God's blessing. Father, in Jesus' name, I declare your blessing upon this listening audience.
Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza baraka juu ya watu wanaosikiliza sasa.
I thank you for health and healing to be manifested in their bodies.
Asante kwa ajili ya afya bora na uponyaji ambao unakwenda kudhihirika katika miili yao.
I thank you for strength.
Nakushukuru kwa ajili ya nguvu.
I thank you for wisdom.
Nakushukuru kwa ajili ya hekima.
I thank you for overcoming power
Nakushukuru kwa ajili ya nguvu za kushinda
to be manifested in their lives.
ambazo zinakwenda kudhihirika katika maisha yao.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.